Tena unakuja kusumbua sisi hapa juu ya babako. Heshimu wa Kenya, heshimu ODM. ODM ilikuwa ya Odinga family ama Raila Amolo Odinga.
Ah, ah. Ah.
ODM ilikuwa ya Kenya wote. Hata mimi nataka cheo kwa ODM. Kwani wewe ni nani?
Ah.
Kwani unataka cheo kwa ODM, enda uolewe, ukuje utafute cheo kwa ODM.
Ay, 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 ay.
Ndio wewe alikufa kama hajapewa.
Si umesema hapa? Si umesema hapa? Babu Owino amepigania hii ODM, hajaipea kitu chochote ODM. Kaka wewe ni nani? Utapewa je babako ama mama yako? My friend, mimi nataka nikwambie ODM hautapewa cheo yoyote ndani pa.
Ah. Ah, hiyo.
Na ukipewa Winnie Odinga cheo yoyote kwa ODM, my friend, lazima tutahama yote tufungue ODM nyingine.
Hiyo kata kati.
So msikuje hapa mnaanza kupiga sisi hapa 27 mara mtakuja na kifua. Sisi tuko na kifua na tuko na nguvu na tumekula. Tutawanyorosha pale na ngumi mbaya sana. So msikuje hapa na mnakuja kutia sisi hapa ati Winnie Odinga. Winnie Odinga ni nani?
Mtoto wa
Winnie Odinga, wewe ulikuwa mtoto wa Raila Amolo Odinga. Tuliheshimu Raila Amolo Odinga, si wewe. E, anza chini vile mimi naanza chini. Wacha kuanza juu mali ambayo huwezi. Wewe kula yala mababa ambao ulipewa kupigiwa kura juu ya baba yako, kula polepole urudi Kenya utafute kile ambacho unataka. Lakini usikuje kuanza niliona juzi umeanza kuchora chora ODM unakoroga koroga. Ati unataka kuharibu chama ya baba yako. Hatuwezi kubali. Wewe rudi Yala utafanye kazi Tanzania. Ikifika next year kuju campaign kama unataka bunge ya nini Western ama Kibera, kuju campaign upate huyo bunge. Ikikuwa ngumu pia utaenda nyumbani. Ya mwisho, nimesikia watu wamepiga kelele hapa ati yo mara Wajaluo kwa serikali kio ubaya, si mara wa Kikuyu. Hao Wakikuyu kwanza ujue, hao Wakikuyu wao kwa kwanza CS wa sahi wako almost 8. Lakini sisi Wajaluo tuko wawili. Kwa nini sisi Wajaluo mnatuonea? Mimi nataka niambie wale Wakikuyu ambao wanajaribu kupiga sisi Wajaluo ati tuko kwa serikali. Tuko kwa serikali because tulipenda William Samoei Ruto hata kama tukupigia kura. Na 2027 hapa next year mtakuja kuona sisi kumbe tutapiga kura hata kuliko hawa Wakikuyu. Wewe Kinyungu mlizoea kuiba kura yetu. Nyinyi mlizoea kuiba kura yetu. Uliona NTV ilitangaza Raila Amolo Odinga alishinda Kibaki na almost 4 million votes. Mliiba kura yetu, mnafikia sisi Wajaluo tuna kura. My friend, tuko na kura. Tuko na 10 million strong Kenya hii. Na hiyo kura itaenda kwa William Samoei Ruto. So wale wanakuja kupiga sisi hapa Wajaluo hatapiga William Samoei Ruto kura. Hii serikali tumeingia na dirisha na tumekaa kwa kiti yote, hatutatoka. Nyinyi mtakuja kutoka. 2027 tunaingia kwa dirisha, kwa mlango. Tunaingia kwa mlango vizuri kuliko hata vile tulikuwa tumepigia kura. Mr. Speaker, ya mwisho kabisa. Mimi nataka niambie vijana. Nimesikia watu wanapiga kelele hapa ati yo William Ruto alitusi wakina sijui mara nani Gachagua sijui mara nani. William Ruto akitaja jina ya mtu. Na William Ruto alitusi hao, hata mimi sijatusi hata watu. William Ruto aliwatusi moja tu peke yake. Hatujasaidia William Ruto kutusi mtu. William Ruto akisema kitu ati Matiang'i anapupu kwa mkutano ni ukweli. Aliongea kitu ya ukweli.
Basi atumie pamba.
Kama William Ruto alisema ule Eugene Wamalwa ana bibi aliwachiwa nyumba ni ukweli because amefanya nao kazi. So mimi nataka niambie wa Kenya tutulie, tutafute kura. William Ruto lazima tupee kura mpaka 2032 ndio tutakuja kudeliver. Thank you very much.
Speaker.